Sababu ambayo huwa inafanya tezi dume ijirudie japo umefanya upasuaji ni sababu kuu hizi mbili. Cha kwanza, vichocheo huwa vinabaki pale pale, yani vile vichocheo ambavyo vilifanya tezi dume yako kwa mara ya kwanza kupanuka kinyume na mwili unavyotakiwa bado viko pale pale. Kwa hiyo kama bado vinazalishwa, jua kwamba ile changamoto itarudi baadaye. Na pia kitu kingine ni kwa sababu ya mfumo wa maisha. Tunajua pia mfumo wa maisha ama ulaji mbovu unaweza kusababisha tezi dume kupanuka kinyume na mwili unavyotakiwa. Sasa kama umefanyiwa upasuaji lakini mfumo wa maisha bado uko vile vile, vichocheo bado viko pale pale, jua kwamba changamoto ya tezi dume itarudi, na mara nyingi huwa inarudi tayari imekuwa saratani. Mwanzo unawezekana ulikuwa na chembe chembe za saratani, lakini itakaporudi mara ya pili itakuja moja kwa moja ni saratani ya tezi dume. Sasa kama na wewe ambao unanisikiza una changamoto hiyo, na njia nzuri ya kuondoa changamoto hiyo ni kwa kwenda kuondoa vile vichocheo na pia kukupa mwongozo mzuri wa lifestyle ili changamoto yako isiweze kurudi. Hakikisha unawahi kabla haijafikia steji kubwa ya saratani yenyewe, kwa sababu inapofikia steji kubwa huwa ni ngumu sana kuweza kutibika bila kufanya upasuaji. Hakikisha una share ili na mwingine aweze kujifunza.